Yes, habari za wakati huu, karibu sana Mpenja TV. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz mwana wa Kipanduka. Karibu tuzungumzie yale ya michezo kama ilivyoada. Mpenja TV tunazungumza michezo. Habari kutoka viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ni kwamba wapo wachezaji nguli kabisa katika klabu hiyo ambayo wanamaliza mikataba yao, yaani mikataba yao ya kucheza katika klabu hiyo ipo ukingoni kabisa. Taarifa zinasema kwamba miongoni mwa wachezaji hao ni Bernard Morrison ambaye alisajiliwa kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Young Africans kujiunga na Simba Sports Club. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kabisa tangu ajiunge na klabu ya Simba, kwani amekuwa mhimili katika safu ya ushambuliaji, lakini pia amekuwa na matokeo chanya hasa pale katika kuisaidia timu inaposhikwa wakati wa kipindi cha pili, lakini hata kuisaidia timu yake kama majukumu ya mchezaji mmoja. Bernard Morrison anamalizia mkataba wake, lakini hazijatoka bado taarifa. Je, Bernard Morrison ataongeza mkataba katika klabu hiyo ya Simba ama ataondoka katika klabu hiyo ya Simba? Je, wana Simba mnazungumzaje hapa? Pia ni nafasi yenu kuweza kucomment na kushare pia, mnazungumzaje? Je, Bernard Morrison mzee wa kukera aongezewe mkataba au vipi? Haya yote tuyadiscuss hapa kupitia Mpenja TV. Si huyo tu Bernard Morrison, bali yupo pia Chris Kope Mutshimba Mugalu, raia huyu wa Kongo ambaye anamaliza naye mkataba wake wa miaka miwili katika klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kope Mutshimba Mugalu amekuwa na msimu ambao umeanza msimu wake wa 2022 akiwa na majeruhi, lakini msimu wa 2020-2021 amemaliza akiwa na magoli yake 15 nyuma ya mshambuliaji John Raphael Bocco ambaye amechukua kiatu cha ufungaji bora wa ligi kuu ya Vodacom kabla haijaitwa ligi ya NBC hivi sasa. Kope anamaliza mkataba wake akiwa na mafanikio makubwa pia katika klabu ya Simba, ikiwemo hiyo kuwa mfungaji nambari 2 kwa ubora katika klabu ya Simba nyuma ya Captain John Raphael Bocco. Lakini Kope hajaanza vizuri msimu huu kutokana na majeruhi yake. Lakini pia umri wa Kope bwana, watu wanaanza kusema kama maji yamekwenda hivi, jua limeanza kuzama, lakini ndo hivyo anamaliza mkataba wake. Je, mwana Simba, habari hii kwako ikoje? Unashauri vipi? Chris Kope Mutshimba Mugalu aongezewe mkataba wake ama basi tena Mama Jeni bye bye? Hii yote itatoka taarifa rasmi kutoka katika klabu ya Simba yenyewe kupitia mitandao yao ya kijamii, Instagram ya Simba, Twitter account ya Simba, lakini hata Simba app, lakini hata kupitia ofisa habari na mawasiliano Ahmed Ali watatujuza vizuri. Je, Kope anaendelea ama Kope anaondoka? Mchezaji mwingine ambaye anamaliza mkataba wake mwanamichezo ni Meddie Kagere MK14, kifaru cha Kenya Rwanda, mara baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili. Hivi sasa huu ndo mwaka wake wa pili unaomalizikia. Meddie Kagere mwenye miaka zaidi ya 30 anamaliza mkataba wake akiwa na mafanikio kede wa kede katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, akiwa amekuwa mfungaji bora mara mbili katika klabu ya Simba katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa maana hiyo, Meddie Kagere anamaliza mkataba wake ikiwa ameweka alama kubwa katika nyoyo za wanasimba, staili zake za kushangilia, namna ambavyo anafunga, lakini namna ambavyo amekuwa akiaminika tangu akiwa na mwalimu Patrick Aussems Uchebe, lakini pia Sven van der Beek, lakini pia hata Pablo Franco Martin na Didier Gomes da Rosa wameendelea kumtumia Meddie Kagere. Je, mwana Simba, hali yako ikoje huko ukisikia Kagere anamaliza mkataba wake na labda vilabu vingine vikiwa vinamhitaji Meddie Kagere? Unatamani Meddie Kagere aendelee katika klabu ya Simba? Kama unatamani, weka komenti yako hapa nasi tutaipitia, tutaisoma na tunaweza kushare katika mitandao ya kijamii hapa hapa Mpenja TV. Meddie Kagere, je, abaki ama ndo hivyo Baba Jeni bye bye? Lakini pia si huyo tu Meddie Kagere, yupo Tadeo Lwanga, mwamba huyu kutokea taifa la Uganda, anayecheza kiungo mkabaji ama box to box midfield. Huyu amekuwa mchezaji bora wa nchini Uganda mara baada ya kuwa mchezaji bora pia katika michuano kadha wa kadha. Tadeo Lwanga amekuwa mchezaji bora wa mwaka wa wachezaji wanacheza nje ya Uganda kwa amekuwa mchezaji bora ambaye amecheza pia katika michuano ya CHAN. Hivyo ubora wake unaonesha namna gani Tadeo ana umuhimu katika klabu ya Simba, lakini hata katika timu ya taifa ya Uganda. Raha iliyoje kumuona Tadeo Lwanga akiwa amerejea hasa kwa wanasimba. Tadeo is back. Mwanamichezo, unajisikiaje hapo wewe ambaye unaishabikia Simba, lakini wewe ambaye unapenda boli, mchezaji kama Tadeo Lwanga akiwa katika majeruhi lakini akiwa amepona, unajisikiaje kumuona Tadeo is back? Basi pia mkataba wake naye unaelekea ukingoni. Sasa je, Weka komenti yako hapa, Tadeo abaki ama Tadeo aende? Weka komenti yako hapo kama mwanamichezo, kama mwana Simba, lakini kama mtu ambaye anafuatilia boli kweli kweli. Si huyo tu mwanamichezo, mkataba mwingine ambao unaelekea mwishoni ni wa beki kisiki kweli kweli, Joash Achieng Onyango, mchezaji ambaye amewahi kuwa mchezaji bora wa ligi ya Kenya, ligi kuu nchini Kenya, akitumikia Gor Mahia, hasa Mashemeji Dabi kule alikuwa akikiwasha, lakini hata alivyokuja Dar es Salaam Kariakoo Derby amekiwasha kweli kweli. Ana goli huyu Joash Onyango, ana goli lake huyu katika Kariakoo Derby. Miongoni mwa mechi ambazo amewahi kucheza na kufunga ni hiyo, goli lake la kichwa akisawazisha goli na kuweka uzani sawa, Simba 1 Yanga 1, na mchezo ukamalizika pale. Joash anatajwa kuwa beki ghali zaidi hapa nyumbani Tanzania, lakini si hivyo tu, Joash anatajwa kuwa ni mchezaji ambaye anaelekea kumaliza mkataba wake katika klabu ya Simba Sports Club. Je, Achieng aende au abaki? Kumbuka wengi kipindi tu Joash Onyango anajiunga na Simba, wengi walibeza kuhusu umri wake. Ja, huyu ni mchezaji kijana ama huyu ni mchezaji ambaye umri wake umeshaanza kumtupa mkono? Lakini alichokifanya Joash ni kuaminisha kwamba bado wazungu wamo miguuni. Weka komenti yako pia hapa mwanamichezo, je, aende au abaki? Lakini si huyo tu, safu ya ulinzi ya Simba Sports Club inaelekea kumaliza mkataba wake. Kwa maana hiyo nikimjumuisha Tadeo Lwanga, kwa maana anaweza kucheza nafasi ya ulinzi, Joash Onyango, lakini huyu wa mwisho sasa ni Pascal Serge Wawa. Pascal Wawa yeye aliongezewa mkataba wa mwaka mmoja pekee na Simba Sports Club, na hivi sasa mkataba wake unaelekea ukingoni, unaelekea kutamatika. Na kumbuka kwamba nafasi ya Pascal Serge Wawa imekuwa ikichukuliwa sana na Henock Inonga Baka. Tangu Henock Inonga Baka ajiunge na Simba Sports Club, amekuwa akichukua nafasi ya Pascal Serge Wawa katika michuano kadha wa kadha, kwa maana michuano ya ligi kuu ya NBC, lakini hata ya kimataifa. Henock Inonga amekuwa akishika nafasi ya Pascal Serge Wawa, umri zaidi ya miaka 30 pia ukiwa ndo umri ambao wa kwake yeye Pascal Serge Wawa. Je, wewe mwana michezo, wewe mwana Simba, wewe mtu ambaye unafuatilia boli, comment yako ni ipi hapa katika swala hili? Je, Pascal Serge Wawa aongezewe tena mwaka mmoja, miaka miwili, au miaka ambayo klabu ya Simba itaridhia, ama ndo umri tayari umekwisha mtupa, lakini ama ndo tayari unadhani aweze kufungasha virago na kuondoka katika klabu hii ya Simba, huku Simba ikiendelea kumtafuta beki mwingine au kumwamini Henock Inonga? Tunahitaji mawazo yako mwanamichezo kuweka hapa kwenye ukurasa wetu huu wa YouTube. Mimi sina lingine la ziada. Hao ndio wachezaji ambao mikataba yao inaelekea mwishoni: Bernard Morrison, Kope Mutshimba Mugalu, Meddie Kagere, Tadeo Lwanga, Joash Onyango pamoja na Pascal Serge Wawa. Naitwa Alwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Mpenja TV. Tunaodhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau Merere Sportswear, wauzaji bora kabisa wa vifaa vya michezo, Robi Sportswear, wauzaji bora wa viatu vikali kabisa, wanapatikana Kariakoo Big Bone Shed. Lakini pia tunadhaminiwa na Fabulous Perfume, hawa ni wauzaji bora wa manukato, wanapatikana Sinza madukani. Lakini pia tunadhaminiwa na Vunja Bei Group of Company, hawa ni watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Police Tanzania, Tanzania Prisons, Lipuli pia wanatengeneza jezi zao hapo katika kampuni ya Vunja Bei. Lakini si hivyo tu, wanauza nguo za aina zote, maduka yao yapo Tanzania nzima. Tunadhaminiwa pia na GF Trucks and Equipment Limited, hawa wauzaji wa malori aina ya 4, bila kusahau mitambo ya pesa aina ya XMG. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo, mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.